Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, ndani ya masiku haya tunaikumbuka ile tabia mbaya ambayo Waislamu wamekuwa nayo leo ulimwenguni na imekithiri, kutukanana juu ya viriri na membar, kulaaniana na kila mmoja akajiona yeye bora kuliko mwenziwe. Bi'sa alkhuluq, ni tabia mbaya iliyoje. Bi'sa lismu alfusuq ba'da aliman, ni jina baya sana watu kuitana mafusaq. Mtu Muislamu mwenzio unamuita fasik, Muislamu mwenzio unamwambia laanaka Allah, kwa kutofautiana kwa fikra, kwa kutofautiana katika mawazo, au kwa kukwaana katika mambo madogo. Ni kosa kubwa Muislamu kumuita mwenziwe fasik au kafir. Bi'sa lismu alfusuq ba'da al-iman. Ibn Umar anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qala ar-rajulu li akhihi ya kafir, mtu anapomwambia mwenziwe ewe kafir, faqad baa biha ahaduhuma, basi atabeba kufuru hiyo mmoja kati ya wawili, aliyesema au aliyeambiwa neno hilo. Fa in kana kama qal, ikiwa aliyeambiwa wewe kafir ni kama alivyosema huyu mwenziwe, basi sawa. Wa illa rajaat alayhi, vinginevyo kufuru inamrejelea aliyeitamka. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Imam Bukhari na Muslim. Ni maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyapendelea katika maisha ya Waislamu, na ndio maana akayahadharisha. Na katika hadithi ya Ibn Mas'ud anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna la'nata idha wujihat ila man wujihat ilayhi, laana inapoelekezwa kwa aliyeelekezewa, ikisemwa la'natullahi ala fulan, au akamwambia mtu mwenziwe direct kwa kumsemesha kwamba Allah akulaani. Fa in asabat alayhi sabila, kama ile laana imepata njia ya kufika kwa mlaaniwa, au wajadat fihi maslaka, au ikapata mapenyo ikapenya penya, kwa sababu iko sababu inayopelekea laana imfike yule bwana, basi itakwenda. Wa illa qalat, vinginevyo laana hairejei patupu, ikishachomolewa ni kama risasi ikishafyatuliwa, haijui kughairi, hata ikimkosa mlengwa haisemi basi nitarejea katika tundu ya bunduki. Inasema laana, ya Rab, wujihtu ila fulan falam ajid fihi maslaka walam ajid alayhi sabila, mimi nimeelekezwa kwa fulani lakini nimekosa mapenyo na njia. Basi inaambiwa irji'i min haythu jiti, basi rejea ulipotokezea. Kwani umetokea wapi? Katika kinywa cha nani umetokea wewe? Inamrejelea yule ambaye kaitamka. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad wa huwa hasanun li ghairi. Kwa hiyo katika siku za Eid hata maneno ambayo Waislamu wanatamkiana ni maneno ya kuombeana kheri, na ndio maana waja wema walikuwa wakiambiana taqabbal Allah, taqabbal Allahu minna wa minkum, Allah tukubalie amali zetu. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, ni katika uwanja muhimu wa Eid watu huwa wanaelekezeana kheri na wanatakiana mazuri, na kila mmoja anamtakia baraka na neema na kukubalika kwa mwenziwe. Lakini laisa al-Eid liman labisa al-jadid, innama al-Eid liman khafa yawm al-wa'id. Laisa al-Eid liman labisa al-jadid, Eid si kwa aliyevaa nguo mpya. Innama al-Eid liman khafa yawm al-wa'id, Eid ni kwa yule ambaye kaiogopa siku ya malipo. Eid inatukumbusha siku ya malipo. Watu wanafanya muhanga katika miaka hii, alafu wakifufuliwa waja wema inakuwa Eid kwao. Siku njema kwa mja mwema ni ile siku ambayo anafufuliwa. Ibn al-Jawzi anasema nimewaona watu siku ya Eid nikafananisha hali yao na siku ya Kiyama. Abul Faraj Ibn al-Jawzi anasema nimewaona watu siku ya Eid kama vile Kiyama, walipoamka wakatoka usingizini wakaenda katika Eid yao, washasali al-fajr, labda wengine wamerejea wamejipumzisha tena, wakatoka utadhani wafu wanatoka kwenye makaburi yao. Pengine kabla hapo utawakuta watu wamejipumzisha kwa muda, kwa sababu usiku walikuwa wanafanya amal ndani ya Ramadhani, lakini Eid usubuhi wametoka na mavazi yao, njia zimewakusanya, alafu wanaenda kukusanyika sehemu moja katika ibada ya salatul Eid na khutbatul Eid. Wanakwenda utadhani wanakwenda katika uwanja wa mahshar. Basi wako wengine mavazi yao na mapambo yao yamefikia upeo wa juu na vipando vyao vizuri sana, na wengine kati na kati, na wengine hali yao duni, mpaka ukimwona unamsikitikia, unasema utadhani sio Eid leo, mnyonge, nguo yake ina vitundu tundu, anakuja kwa miguu kwa masafa ya mbali, viatu vyake alivyovaa ni vile duni. Wako watu katika hali hiyo.
Akasema basi hizo ndo hali za watu siku ya Kiyama. Akasema aya inasema yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, siku hiyo tutawakusanya wacha Mungu tuwapeleke kwa Allah wakiwa wafdan. Wafdan yani wajumbe wenye utukufu mkubwa, wamepanda wanaenda kwa Allah azza wa jalla. Wanasema ulama wafdan maana yake wamekuja ujumbe uliokuwa rukbanan, wamepanda wako juu ya wanyama wao, ambapo wengine wanakwenda kwa miguu. Wanasuqu almujrimina ila jahannama wirda, na wale wabaya tutawaongoza tuwapeleke katika jahannam wakiwa wana kiu kali, kiu ambayo itawafanywa wanywe maji ya moto tena kwa kuyabugia. Fasharibuna shurba alhim, watakunywa mithili ya ngamia wenye maradhi ya alhuyam. Alhuyam ni maradhi yanamfanya ngamia anywe tu anywe tu mpaka anaweza akapasua tumbo, ndio alhim, ngamia wenye alhuyam hawa. Kwa hiyo watafufuliwa watu wapelekwe na kiu. Na Mtume amesema alayhi salatu wassalam, yuhsharuna rukbanan wa mushatan wa ala wujuhihim, watu wengine watafufuliwa siku ya Kiyama wanaenda kukusanywa, wengine wamepanda, wengine kwa miguu yao, wengine wanatembea kwa nyuso zao. Hata miguu haikuruhusiwa itembee, watembee kwa nyuso na walimwengu waone siku ya Kiyama. Hadithi ya Tirmidhi na Ahmad. Akasema na wako miongoni mwa watu wanaokanyagwa kwa zahma ya Idi, na hivyo hivyo madhalim watakanyagwa siku ya Kiyama, watakuwa katika zahma ile wanakanyagwa kanyagwa tu. Akasema na katika siku ya Idi wako matajiri wanaotoa wakawahurumia watu wakagawa mali zao. Akasema kwa sababu ahlul ma'rufi fi dunya ahlul ma'rufi fil akhirah, watu wa kutoa na kutenda mema duniani hata akhira wanakuwa watu wema. Sasa na katika Idi wako mafakiri wanaoombaomba, na kuna Waislamu wanaruhusu watoto wao wapite vijumbani waombeombe, waseme barakatal Eid. Kumbe ni kuufungua mlango wa tabia ya kuomba katika uhai. Na hafungui Muislamu baba sual illa fataha Allahu alayhi baba faqrin, hafungui mlango wa kuomba ila anaufungua mlango wa ufakiri. Na sisi Waislamu tutoe bila kuombwa na tusitoe uwanja wa kuombwa. Na sisi Waislamu tusizoeshe jamii zetu kupita vijumba tofauti hata wasivyovijua. Watoto wanafika huko wanaenda kuomba, na jamii leo imekuwa iko katika hali mbaya na kurubuniwa kwa watoto kumekithiri. Kwa hiyo kuna watu siku ya Kiyama wanaomba kama ambavyo wengine siku ya Idi wamefanya ndio siku ya mapato kwa njia ya kuomba. Alafu akirudi anakusanya mapato ya watoto wake, wamekusanya kiwango gani? Sasa kuna watu wanaomba siku ya Idi na kuna watu siku ya Kiyama wataomba. Hata wanafiki watawaambia waumini, undhuruna naktabis min nurikum, jamani tupeni nuru yenu, tunataka nuru ya kuvukia hapa. Wataambia rejeeni duniani mkachukue nuru. Sasa anasema na kuna waja wema siku ya Kiyama kazi yao wanatoa, ndio hao watu wa shafaa. Mtume anasema a'adatu shafaati li ahli al-kabair min ummati, mie uombezi wangu nimeutayarisha kwa wenye madhambi makubwa, hao ndio watakuwa mafukara, wanahitaji sana uombezi. Kuna watu zitawatetea amali zao, mimi kwa wanyonge. Kama tajiri anayesema mimi nitagawa vipi sadaka kumpa tajiri mwenzangu. Na kuna watu zaka zao wanawapa matajiri kwa sababu tu ni mfanyakazi wake mkubwa, akamuinua katika maisha, kwa anampa hata kama si mstahili. Ndugu zangu Waislamu, chakula cha walima ni cha fukara zaidi, hata kama utawalika walio karibu na wewe katika matajiri, lakini fukara ndo watawale zaidi katika ukumbi wa chakula cha walima. Sadakati zetu na zakawat zisiwe za maslahi, bali ni kwa wanyonge. Basi na Mtume anasema ni shafaa yangu ni kwa ajili ya ahlul kabair min ummati, ni hadithi ya Abi Daud. Na kuna wasiohurumiwa kama ambao kuna watu siku ya Idi wanafukuzwa kwenye milango ya watu wakiomba, kuna wanaoomba wakakataliwa. Nawe mzee, kama kaja mtu au vijana kuomba kwako, wape, halafu wafundishe tabia njema, waambie kwamba hii si tabia ya mtoto wa Kiislamu. Sasa kuna watu watarejeshwa siku ya Kiyama vile vile, na wenyewe watasema famala na min shafi'in, sisi tumekosa wa kutuombea, tumekosa msaada sisi wa kupewa.